Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Siku ya leo tuende kuangaza zile habari za michezo ambazo zimeweza kubamba hususan katika dirisha hili kubwa la usajili ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Sasa siku ya leo tutakwenda kukiangaza kile kinachotarajia kuwa kikosi cha kwanza, kikosi kipya cha klabu ya soka ya Simba msimu mpya 2025 2026, ambapo kikosi hiki kwa upande mwingine kitakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huo, ambapo Simba atakwenda kuanzia ile hatua ya mwisho kisha hatua ya makundi kwa sababu ya kuwa nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika. Kikosi hiki kitakuwa chini ya mtaalam Fadlu Davids ambaye ndiye ameendesha usajili ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club akisaidiana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka Simba na rais wa heshima wa klabu ya soka Simba Mohamed Gulam Dewji. Kabla ya kwenda kukifahamu kikosi hiki, basi wewe kama ni mdau wa Simba unaamini Simba ya msimu ujao itakwenda kuwa Simba bora kabisa kwa kutokea kutokana na usajili ambao umefanyika, like video yetu, alafu tunakuacha na swali moja. Simba katika 100% unaipenda asilimia ngapi? Hebu fanya kucomment hapo ili tuende sawa mdau wetu wa nguvu. Kabla ya kwenda kukifahamu kikosi hiki, ngoja tuangalie ni wachezaji gani ambao wameondoka Simba na ni wachezaji gani ambao wameweza kuingia ndani ya Simba. Tutaenda kuangalia mabadiliko ambayo yametokea katika kile kikosi cha kwanza cha msimu uliomalizika 2024 2023 na hiki kikosi hiki kipya 2025 2026. Kwa upande wa watu ambao wachezaji ambao wameondoka Simba ni golikipa Aishi Manula, golikipa Ayubu Lakred, beki Che Malone Fondoh ambaye amejiunga na USM Alger nchini Algeria, Kelvin Kijil ambaye amejiunga na Singida Black Stars, Fabrice Luamba Ngoma ambaye mpaka sasa hajajulikana kajiunga timu gani, Agustino Okejepha naye pia hajajulikana amejiunga timu gani, Debora Fernandes Mavambo naye pia hajajulikana amejiunga timu gani, lakini Omar Omar amejiunga Mbeya City. Mchezaji anayefahamika kwa jina la Saleh Kabaka naye amejiunga Mbeya City kwa mkopo akitokea Simba. Edwin Balua, kuna taarifa zinasema kwamba Simba wanakwenda kumuuza katika moja ya klabu inayoshiriki ligi kuu nchini Morocco. Alikadhalika kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Leonel Christian Ateba naye pia Simba wameweza kumpiga bei ama kumuuza. Lakini fullback wa kushoto Mohamed Hussein naye pia ameweza kuondoka mara baada ya kuhudumu Simba kwa kipindi cha miaka 11. Lakini fullback mwingine ambaye Simba ameweza kuachana naye ni fullback anayofahamika kwa jina la Valentino Noma ambaye taarifa zinasema kwamba ameondoka kwa kutopata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Lakini taarifa nyingine ni kumuhusu winga maestro Kibu Dennis Prosper. Taarifa ni kwamba winga huyu Simba wanaenda kumuuza katika moja ya klabu inaitwa Nashville inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Marekani almaarufu kama MLS, kwa sababu nyota huyo amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na malengo yake ni kucheza soka nje ya bara la Afrika. Kwa Simba wanakwenda kumuuza katika klabu ya soka ya Nashville ya pale nchini Marekani. Sasa ngoja tukaangalie zile sajili ambazo Simba wameweza kuzikamilisha. Golikipa Yakubu Selemani Mtanzania kutokea JKT Tanzania, Wilson Nangu beki wa katikati vile vile kucheza fullback namba 3 kutokea JKT Tanzania akiwa ni Mtanzania, Morris Abraham kiungo mshambuliaji raia wa Tanzania ambapo alikuwa anakipiga Israeli. Kuna Huseni Daudi Semfuko, huyu ni kiungo vile vile mkabaji kutokea Coastal Union ya Mkwakwani Tanga akiwa ni Mtanzania. Miraj Abdalla, huyu ni fullback wa kushoto yani namba 3, ambapo beki huyu anatokea Coastal Union ya nchini Tanzania. Na Simba wamekamilisha usajili wa Maestro Faisal Salum akiwa ni Mtanzania kutokea katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Sote tunafahamu haikuwa rahisi, lakini ndio hivyo, dili hili limeweza kukamilika kwa mujibu wa taarifa zilizopo. Lakini eneo la wachezaji wa kigeni ambao Simba wamekamilisha usajili wao, Jonathan Sowah, huyu ni mshambuliaji kutokea Ghana. Rushine De Reuck, huyu ni beki wa katikati kutokea Mamelodi Sundowns ya pale Afrika ya Kusini. Kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la Thapelo Maseko, huyu yupo kwenye mazungumzo na Simba, kama naye pia atasajiliwa basi itaweza kuaffect kikosi ambacho utaenda kukifahamu leo. Lakini Neo Maema, huyu ni kiungo kutokea Mamelodi Sundowns, naye pia amesajiliwa Simba Sports Club. Simba wamekamilisha usajili wa Mohamed Bajaber, kiungo kutokea Polisi Kenya ya pale nchini Kenya akiwa ni raia wa Kenya mwenyewe. Klabu ya soka ya Simba wamekamilisha usajili wa Alassane Mando Kante, huyu ni kiungo mkabaji kutokea Tunisia, lakini kutokea Senegali. Msimu uliopita alikuwa CA Bizertin ya nchini Tunisia. Lakini bila kusahau Simba wamekamilisha usajili wa fullback namba 3 Kadim Diu kutokea Al Hilal Omdurman, lakini akiwa ni raia wa Mauritania. Kwa hiyo tunaona hao ndio wachezaji ambao Simba wameweza kuwasajili. Sasa kusajiliwa kwa wachezaji hao, tunashuhudia Simba msimu uliopita walikuwa na first 11 ambayo ilikuwa inatumiwa na kocha mkuu Fadlu Davids. Basi maingizo mapya moja kwa moja, kuna wachezaji ambao watakwenda kuaffect ama kufanya kile kikosi cha Simba kiweze kubadilika. Sasa kwa upande wa mfumo ambao utakwenda kutumika hapa ni mfumo wa 4-2-3-1, yani atakuwa na mabeki wa 4 katikati, atakuwa na viungo wawili, atakuwa na viungo washambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja, standing striker. Sasa kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni yule yule golikipa kutokea Guinea, Musa Kamara Pinpin Spiderman, golikipa bora kwa kutokea katika ligi kuu ya NBC na klabu ya soka ya Simba. Kwa Spider atakwenda kusimama eneo la goalkeeping. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama Baba Esther Shomari Kapombe, mchezaji ambaye amekuwa na nidhamu kubwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Tena kuna uwezekano mkubwa huyu ndiye akawa team captain wa klabu ya soka ya Simba kwa msimu ujao. Kwa hiyo Shomari Kapombe atakwenda kusimama eneo la fullback namba 2, lakini hapo atasaidiana na kina David Kameta Duchu. Eneo la fullback namba 3 atakwenda kusimama Kadim Diu. Kadim Diu ni ingizo jipya kutokea Mauritania, ni fullback anayesifika sana kwa kasi yake kwa kuanzisha mashambulizi na miongoni mwa wachezaji tegemeo katika timu ya taifa ya Mauritania. Eneo la center back namba 4, klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Abdulrazak Hamza au Spare, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana msimu uliomalizika. Kwa hiyo Abdulrazak Hamza bado ataendelea kuaminiwa katika eneo la center back namba 4. Center back namba 5 tunaona hapa atakwenda kuanza Rushine Ediruk. Huyu ni center back mpya ambaye alipendekezwa na kocha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kuongelea Fadlu Davids, ni beki ambaye ametokea Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini akiwa ni raia wa Afrika Kusini. Kwa hiyo Rushine ndio atakwenda kusimama eneo la center back namba 5. Kiungo namba 6 atakwenda kusimama kiungo mpya Alassane Maodo Kante. Alassane Maodo Kante huyu ni kiungo kweli kweli. Kiungo huyu tunaona amekwenda kuchukua nafasi ya Ngoma ambaye ameondoka. Alassane Maodo Kante ni kiungo ambaye tunaona kwa upande mwingine ametokea katika klabu ya soka ya CS Bizertin ya Tunisia akiwa ni raia wa Senegali. Anasifika kwa kuchafua kweli kweli. Kwa hiyo huyu ndio kiungo namba 6 mpya wa Simba Sports Club. Eneo la winga namba 7, klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na mchezaji Neo Maema. Neo Maema ni winga mshambuliaji na anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji kutokea katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Na Simba wameweza kukamilisha dili la mchezaji huyu kwa mkopo wa mwaka mmoja. Kwa hiyo Neo Maema atakwenda kusimama eneo la winga namba 7. Kiungo namba 8, mchafuaji mwingine hapa watakwenda kutengeneza double pivot na Alassane Maodo Kante ni Yusufu Kagoma. Yusufu Kagoma sote tunafahamu shughuli aliyoonyesha msimu uliopita, basi inamfanya Mtanzania huyu kuendelea kusalia katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na mshambuliaji kinara ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ni mshambuliaji kutokea Ghana Jonathan Sowah, ambaye Simba wameweza kumsajili kutokea Singida Black Stars kutokana na kiwango ambacho amekionyesha akiwa na Singida Black Stars. Kwa hiyo tunaona Jonathan Sowah sio mgeni wa ligi kuu ya NBC, lakini atakuwa na kazi kubwa hapo ya kuchuana na Steve Dese Mukwala, seka refu kuliko goli, mchezaji ambaye pia amekuwa na msaada wake ndani ya Simba Sports Club. Katika eneo la kiungo namba 10 hapa atakwenda kusimama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto mara baada ya Simba kukamilisha usajili wake. Feitoto atakuwa akisaidiana na Jean Charles Ahoua kama itawezekana, au mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Oswald kama ataendelea kusalia. Kwa hiyo Feitoto yeye anaweza kwenda kuanza katika kikosi cha kwanza, na ndio maana sasa hivi Simba wanapiga plani za kutaka kumuuza Jean Charles Ahoua katika klabu ya soka ya JS Kabylie ya pale nchini Algeria, ambao wametoa dola 600,000 ili kumsajili nyota huyo. Kwa hiyo tunaona Feitoto ana uhakika wa kuanza katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Na winga namba 11 hapa atakwenda kukaa Volcano Elie Mpanzu Kibisawala, miongoni mwa nyota bora kabisa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Nizamu ya hali ya juu, nyota huyu haina haja ya kumuelezea sana, kila mtu anafahamu ubora wake, lakini hapo kwa Elie Mpanzu sometimes atasaidiana na SGR Budo, Joshua Mutale, kwa sababu Mutale bado ameendelea kusalia Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio best 11 ama kikosi cha kwanza ambacho kinaweza kuwa best zaidi kwa Simba kuelekea katika msimu ujao kwa mujibu wa wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania. Tuambie neno la comment kwa kikosi hiki, kwa booster hii. Je, akija hadi Al Ahly anakufa? Hem, toa maoni katika comment hapo, tuende sawa.